Ambayo yanayoharibu umma wa Kiislamu. Na jambo la pili, napenda niendelee na kumalizia hutuba yangu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la zina limekithiri katika miji yetu. Jambo la zina limekithiri katika umma. Jambo la zina ambalo leo haya mambo mawili yamekuwa ni kama uvumi ambao ni uvumi mbaya. Jambo hili la vilevi pamoja na jambo hili la zina. Hebu unafahamu alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya zina, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusikana na mambo ya zina, asema ameiweka ahadi kubwa kwa watu gani? Kwa watu ambao watakaojifungulia milango ya kuzini mpaka pale watakapokufa. Allah ameitayarisha ahadi yao kuishi ndani ya moto milele, ila pale ambapo watakapotubu na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakuja sahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, qala sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimepata kumuuliza Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu lake, ayu dhambi a'zam? Qala, ewe Mtume wa Allah, ni dhambi gani kubwa ambayo wewe unaiona kama ni kubwa na sisi tukifahamu tufahamu kwamba ni dhambi kubwa? Qala, Mtume akasema, an taj'ala lillahi nidda, ni kumfanya Mwenyezi Mungu kwamba anamshirika, wa huwa khalaqaka, hali ya kuwa ndiye pekee kakuumba. Qultu, sikutosheka, nikaendelea kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma ay, nikamuuliza Mtume wa Allah, kisha dhambi gani ambayo ni kubwa baada ya shirki? Thumma, Mtume akasema, an taqtula waladaka khashyata an ta'kula ma'aka, kubeba mimba na kuitoa, kuua mtoto. Umezini kisha ukatoa mimba ukaua. Umembebesha mwanamke mimba ukamwambia kwamba itakuwa ni aibu mjini, ni bora kuitoa mimba hiyo. Hiyo ni dhambi kubwa ambayo utasimama nayo mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma qala, kisha Mtume akaendelea kusema baada ya kuulizwa na sahaba wake, kisha gani dhambi ya Rasulullah? Mtume akamwambia, thumma an tuznia halilata jarika. Na hii ni dhambi ambayo imekithiri katika umma. Mtume anamwambia sahaba wake, dhambi nyingine kubwa ni kumzini mtoto wa jirani yako, ni kumzini mke wa jirani yako. Na haya ni mambo ambayo yamekithiri katika miji yetu, watu kugongeana. Wangapi tunawafahamu vijana wa Kiislamu mfano wangu na wewe, wanawagonga watoto wa jirani zao uongoja. Wazee wazima, baba ana mtoto mfano binti huyo, mtoto wa jirani yake anamgonga. Ikhwatul aizza, ndugu wa Kiislamu, haya mambo yamekuwa ni mengi katika miji yetu, haya mambo yamekithiri katika miji yetu. Moja miongoni mwa masiku ni kuonyesheni nyinyi vijana wa Kiislamu, kama hamkutaka kukosolewa na aya za Qur'ani, basi Allah atawakosoa kwa maradhi ambayo tutakayotambazia na sisi kwa sisi. Leo magonjwa yamekuwa mengi katika miji yetu. Kwa nini? Tunagongeana sana. Mimi namchukua mtoto wa fulani, huyu baba fulani anamgongea mtoto wa fulani, huyu wewe unarejea kwa mke wako. Maradhi yanakuwa ni yenye kuzungukiana baina na baina. Moja miongoni mwa masiku, kijana wa Kiislamu katoka zake huko Maarabuni, tumepita kama miaka 4 ya nyuma, nimemuona msikitini na zipata habari zake ya kwamba anafuatana na mwanamke tunayemjua, tunayemfahamu kwamba anaumwa ukimwi ambao aslan abadan anywa dawa. Kijana wa Kiislamu nikazipata habari kwamba anafuatana na yule binti, nikasema sintomwacha huyu kijana, lazima nimpate kwenda kumnasihi. Nikamwona msikitini barabara 13, nikamfuata kama ndugu yangu, nataka kumnasihi, namwambia samahani, ninataka kuzungumza na wewe, nimekwenda sehemu za kutawazia kuchukua viatu. Wallahi narudi na mkutana hayupo, roho inaniuma, nasema huyu kijana nilishawahi kumuona anatembea na mabinti wengine wa Kiislamu.
Hapana. Siku moja niko kusoma nikampitia nyumbani kwao, nikamwambia samahani, nataka kuzungumza na wewe. Namwambia kijana kwa kumdanganya ili asijue habari nilipozitoa, namwambia hivi, unamjua binti fulani? Akasema ndio. Yule binti nilikuwa kwenye basi nikasikia wanakuzungumzia kwamba wewe ndio unakutana naye, unamjua kiuhakika binti yule? Akasema hapana. Nikamwambia tunavyomfahamu binti yule na kumjua yule mama ana ukimwi tena ambao hatumiaji dawa miaka muda wote. Subhanallah, subhanallah. Kijana muda huyo huyo alibadilika na kuipiga sauti, ya Allah, subhanallah, nilikuwa nikimwambia yule dada tufanye na kondom, lakini ananikatalia mimi. Hakukanyika na aya ya Mwenyezi Mungu aliposema wala takrabu zina, lakini Allah anataka amkanye kwa yale ambayo leo akiyaona na akiyahisi itakuwa ni uchungu katika maisha yake. Hatutaki kukanyika na aya za Mwenyezi Mungu, basi Allah atatukanya katika aina moja au nyingine, na hasa katika maradhi ambayo yatakayotupokonya siha zetu na afya zetu mpaka tutakufa tunahangaika. Wamama wa Kiislamu wengi, wamama wengi wanagongesha nje na hawafanyaji utafiti. Kumepita kama miezi minne ninaifuata information katika nchi, sihitaji ni nchi gani. Wallahi billahi, takwimu ya ADN inathibitisha pasenti 49 wamama wengi wamezaa watoto wanawanasibisha kwamba ni watoto wa ndani ya ndoa, au wale walionasibu kwamba ni baba zao sio baba zao. Kwa nini haya? Kwa nini haya umma wa Kiislamu? Wamama wengi wanagongesha nje, wadada zetu wanagongesha nje, kwa masikitiko, na wengine mpaka kwa makafiri tunawapangisha katika nyumba zetu, katika makafiri tunawapangisha katika nyumba zetu, watoto zenu wanagongesha. Allah, kama hamtaki kurejea katika desturi ya Mtume na katiba ya Qur'an, wallahi Allah tazidi kutudhalilisha lailan wa nahar. Na haya hayakuzidi tu hapa, bali ni mambo yamekithiri katika ulimwengu mzima. Moja miongoni mwa masiku, katika kumalizia khutba yangu, anapigiwa simu Sheikh Khalid Rashid na mama katika nchi za Kiarabu. Anamwambia shekhe, samahani, mimi nilikuwa nataka nasaha kwako. Shekhe anamwambia nasaha gani ambayo unaitaka kwangu? Nikuonyesheni kwamba wamama wengi wanagongesha nje na wanaingiza watoto wa nje ya ndoa katika ndoa zao, na leo baba tunazidi kujua kwamba ni watoto wetu. Khalid Rashid, mwanadada yule anamwambia kwamba naomba nasaha shekhe, mimi nimeyafanya madhambi muda mrefu, lakini Allah amenichagua katika mwaka huyu, nimekwenda hija, nimetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ninahitaji ukweli wa kutubia toba yangu kwa Mwenyezi Mungu, nataka nisahihishe kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Khalid Rashid akamwambia kwamba na kunasihi kuweza kuachana na maasi na kushikamana na mambo ya kheri, lakini yule dada akamwambia kwamba shekhe, mimi kuna tatizo moja ambalo ninalo. Tatizo gani? Akamwambia ya kwamba tatizo ambalo ninalo mimi, kuna kijana ambaye tunapendana naye, huyu ndiye ambaye hajanitoka nyuma, nina hamu ya kurejea kwa Allah, lakini huyu ananisumbua usiku na mchana kwa meseji za mapenzi, kwa simu hapa na hapa. Shekhe akamwambia nipe namba yake ya simu. Akachukua namba ya simu na kumringishia kijana yule. Alipopokea kijana yule simu, akamwambia nimepata mashtaka kutoka kwa binti fulani, anasema kadha wa kadha wa kadha. Akamwambia ndiyo, haya unajua? Akasema ndiyo, ninajua. Akamwambia kwa nini kama unampenda usiende nyumbani kwao ukaweza kumuoa? Kijana yule akacheka akasema, shekhe, niombee kheri na nitaacha hayo. Alhamdulillah, kijana akayaacha kuweza kumsumbua yule mama au yule dada. Huku siku zinakwenda, dada yule akampigia shekhe kwa mara nyingine simu na kumweleza shekhe, alhamdulillah, mimi hizi siku nimekaa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe akamuuliza, kwani yule kijana bado angali anakupigia simu? Akasema kwa muda mrefu amekushaacha simu kunipigia, Tayari na message zake zimekatika, haipigii. Lakini mama yule akasema, nina jambo ambalo nilikuwa nataka kukueleza Sheikh Khalid, lakini akaishia lakini. Sheikh akamwambia, mbona unakaa kimya muda mrefu, unanichelea, unaniokopa? Akamwambia yule mama, kwa nini nikuokope wewe Sheikh Khalid, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu sikumuokopa katika yale ambayo nayafanya? Akamwambia, nilipokueleza mwanzo Sheikh Khalid, kuna kitu ambacho nilikuficha. Mimi ni mke wa mtu, mimi ni mke wa